Ndugu zangu, naitwa Steven Ndaki, ni katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Kwanza niwashukuru Sparks kwa kuweza kuandaa maonyesho haya kwa miaka 4 mfululizo sasa. Tulipo hapa leo ni maonyesho ya nne. Tunawashukuru sana, tunazidi kuwatia moyo mzidi kuandaa maonyesho haya kwa ufanisi zaidi na zaidi. Mgeni rasmi, lengo la maonyesho haya kama ilivyokwisha kutajwa ni kuwaleta pamoja wafanyabiashara na wadau wa biashara kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio maana leo tuko hapa kutoka Kongo, tuko hapa kutoka Uganda, tuko hapa kutoka Kenya, lakini tuko hapa kutoka Burundi na sisi wenyeji. Lakini zaidi kwa ajili ya kuimarisha muungano, kuna ndugu zetu kutoka Zanzibar wamekuja hapa pamoja na kuimarisha muungano, wamekuja hapa kuonyesha kwa vitendo ule mkakati wa uchumi wa buluu. Ndio maana wapo hapa wanatuambia kwamba ukiwa na maji unaweza kulima kwenye maji na ukafuga kwenye maji. Kwa kuanzia wanatuletea mmea unaolima kwenye maji wana mwani au seaweed. Lakini malengo mahususi mwenyekiti alikwisha kuyataja, lakini malengo mahususi haya yanalenga kwenye mambo yafuatayo. Kwanza ni kuleta umoja katika biashara, lakini kukutana na kushare ama kubadilishana uzoefu katika biashara. Lakini lingine muhimu ni kuimarisha mahusiano na kupanua wigo na mawanda ya biashara. Kwa maana leo tuko hapa, tuko nchi kama sita. Kwa hiyo tutumie fursa hii kufanya connection ili tuweze, kama ulikuwa na soko Bukoba, uweze kuwa na soko katika mikoa mingine Tanzania, lakini na masoko Uganda, na masoko Kongo, na masoko Burundi, uwe na masoko Kenya.
Na kwa niaba ya viongozi wa mkoa wa Kagera ninawakaribisha sana katika maonyesho haya na karibuni sana nchini. Lakini kama nilivyosema, wakati tunapita kwenye mabanda yenu, pia yanapokuwepo maonyesho katika nchi zenu, pia mtujulishe na sisi tuweze kushiriki. Kwa haya tunayofanya leo pia ni maono ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana na yeye aliridhia jambo hili lifanyike. Ndugu zangu, sisi tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu kubwa, kushiriki maonyesho haya, tutangaze bidhaa zetu, tutangaze huduma zinazotolewa, kwa sababu sio bidhaa tu zinazouzwa kama bidhaa, lakini tunao wenzetu wanaotoa huduma pia, watoa huduma wako kwenye mabanda haya haya wakieleza huduma zao wanazozitoa. Na mimi niendelee kuhamasisha wananchi wa wilaya ya Bukoba na wageni wote na wananchi wanaotoka hata nje ya wilaya ya Bukoba kushiriki kamilifu katika maonyesho haya, lakini pia katika maonyesho mengine yatakayofuata.
Washiriki hawa pamoja na kuonyesha bidhaa na huduma mbalimbali za kijamii, pia wamechangia kukuza uchumi wa mkoa wetu kwa kulala, kula, kununua mahitaji mengi na kufanya utalii katika maeneo ya vituo vilivyopo katika mkoa wetu wa Kagera. Na katika msingi huo, maonesho haya yalilenga katika mambo manne kama yafuatayo: Mwendelezo wa wiki ya uwekezaji ya Kagera 2019 iliyokuwa inatoa mwongozo kwa private sectors wa kufanya utekelezaji kwa vitendo PPP. Mpango huo ulirasimishwa na mkuu wa mkoa aliyekuwepo kipindi hicho, Mheshimiwa Jenerali Michael Gaguti. Namba mbili ni kufungua njia za kibiashara baina ya makampuni katika ukanda wa Afrika Mashariki. Namba tatu ni kuamsha kwa vitendo na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufungua mipaka na kuunganisha wafanyabiashara wa nchi mbalimbali kushiriki katika shughuli za kuzalisha mali, kuendeleza utalii na kubadilishana teknolojia za kibiashara, na pia kuongeza mzunguko wa fedha na kuinua uchumi kwa kuhamasisha uwekezaji. Kamati inaomba Wizara ya Mambo ya Nje na Jumuiya ya Afrika Mashariki isaidie kuwezesha maandalizi maonyesho haya yanayoandaliwa na sekta binafsi, tukiwa na lengo moja la kutangaza na kukuza utalii wa nchi yetu. Serikali iweke kipaumbele katika maonyesho ya Sabasaba ambayo ni East Africa Community ya kila mwaka kwa kuwapa bajeti ya maandalizi haya, kwani katika taasisi zetu za serikali hii bajeti haipo na inazorotesha kuandaa kwa maandalizi haya. Malengo yetu sisi waandaaji wa maonyesho haya ni kuendelea kukuza ufanisi wa viwanda vya maonyesho ya kila mwaka na kukuza utalii wa nchi yetu. Tunaomba serikali ituunge mkono katika adhima yetu.